Faida za Yesu kuvaa mwili wa kibinadamu kwa mujibu wa Waebrania. Faida ya kwanza, Yesu alimshinda yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Alivaa mwili akamshinda yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Faida ya pili, anafaa kuwa kuhani mkuu mwenye rehema na muaminifu. Anafaa kuwa kuhani mkuu mwenye rehema na muaminifu. Faida ya tatu, anawajua wanadamu na anamjua Mungu. Anawajua wanadamu na anamjua Mungu. Maana yeye ni Mungu lakini alivaa mwili. Kwa hiyo anajua ubinadamu ni nini na anajua pia umungu ni nini. Kwa maana hiyo anafaa kuwa mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Alijaribiwa sana na sisi katika mambo yote, kama sisi tu katika mambo yote. Lakini huyu Yesu hakufanya dhambi. Alivaa mwili, alijaribiwa, lakini hakufanya dhambi. Inamaanisha ameonyesha ushindi mkamilifu dhidi ya ubinadamu. Watu wanasema ya kwamba hakuna mtu anayeweza kushinda dhambi maadamu ni mwanadamu. Yesu ameonyesha ya kwamba ukiwa katika mwili huu huu inawezekana kushinda dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwenye kitabu kile cha Zaburi nasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Faida ya tano, anategemewa katika maombi, anategemewa kuwa msaada kwa sababu anazo nguvu zote. Anazo nguvu zote. Anazo nguvu zote. Faida ya sita, tunapata ujasiri wa kumwendea na kumweleza shida zetu. Kwa sababu ni mshindi, kwa maana hiyo tunapata ujasiri wa kumwendea na kumweleza shida zetu. Ubora wa Yesu kuliko Musa. Katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Itikieni Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi ambavyo Biblia inasema huyo wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu, yani Yesu. Kwa maana nyingine aliitwa kuhani mkuu, aliitwa mtume wa maungamo yetu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Mstari wa 3 unasema kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa. Amestahili utukufu zaidi kuliko nani? Musa. Yaani Yesu ni bora kuliko Musa. Kama watu walisema Musa aliwatoa watu katika nchi ya utumwa, aliwapeleka Kanaani, alileta amri 10, alifanya hivi na hivi, aliziandika sheria, basi yuko anayestahili kuliko huyo Musa, na si mwingine ni Yesu wa Nazareti. Mtu mmoja piga kelele, sema amina ya uhakika. Na ndio anasema kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima kuliko hiyo nyumba. Ukifika mahali ukiona nyumba hiyo, wow, yaani ni nyumba imejengwa jamani, nyumba nzuri, basi kuna aliyeijenga, na hiyo aliyeijenga aliweka ramani hiyo anastahili kusifiwa zaidi kuliko hiyo nyumba yenyewe. Kama wewe uko vile ulivyo, wanakuambia uko vizuri, au ni mrefu, au ni mnene, au ni mfupi, au ni mrembo, basi kuna aliyesababisha uwe hivyo. Huyo ndio anayestahili sifa zaidi, na si mwingine ni Yesu wa Nazareti. Mtu mmoja sema amina ya uhakika. Amina. Na anasema ya kwamba na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, ili awe ushuhuda.
Ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Alikuwa mwaminifu katika nyumba hiyo kama mtumishi, maana akijua ya kwamba yuko anayemtumikia. Kama kuna mtumishi, kuna bwana wake. Yesu alikuwa mtoto wa kifalme mbinguni. Yesu alikuwa mrithi wa Mungu. Yesu alikuwepo tangu milele. Yesu alikuwa mnyenyekevu duniani. Maandiko kwenye Isaya yanasema alikuwa kama mche mweroro, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Yesu aliteswa msalabani na alikuwa mpweke, maana hata walimtenga, hata kina Petro aliondoka. Aliteswa msalabani na akawa mpweke, alitengwa na ndugu zake. Yesu aliishi kama mtu wa kawaida. Baada ya kuvaa mwili aliishi kama mtu wa kawaida tu. Yesu amekuwa kichwa cha kanisa. Kama kuna kanisa basi kuna kichwa cha kanisa. Kama kuna mwili kuna kichwa cha mwili. Yesu amekuwa kichwa cha kanisa. Yesu ametunukiwa jina lipitalo majina yote.
Amen.
Kama kuna majina chini ya uso, basi Yesu ametunukiwa jina lipitalo majina yote. Na ndio maana hilo jina likitamkwa, wachawi hawawezi kufurukuta. Na hata ifike mahali usikie mtu mwanga ama mchawi, wewe kumwambia sema Yesu, anasita. Wako tayari kusema Mungu, wako tayari kusema Mwenyezi, lakini kusema Yesu, maana jina Yesu likitamkwa mpaka kuzimu inatingishika. Na ndio maana tumetunukiwa jina kubwa kupita majina yote. Hilo jina ni la kulikumbatia. Haleluya! Huyu Yesu ametupa neno la uzima wa milele ambalo ni Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Maandiko yanasema kwa Myunani kwanza, halafu kwa Myahudi pia. Sasa tuone Musa. Tumeona Yesu, tuone Musa. Musa alikuwa mtoto wa kifalme kwa Farao, maana aliokotwa na binti Farao. Sasa huwezi kumchukua Musa, ufalme wake wa Musa kule kwa ikulu ya Farao, ukalinganisha na huyu ambaye ana ufalme wa mbinguni. Musa alikuwa mrithi mtarajiwa wa Farao. Yaani mjukuu huyu ndiye mtarajiwa sasa, maana binti yake alikuwa ni binti. Akajua huyu atakuja kutawala huko mbele ya safari, maana ameokotwa tu, ameingizwa katika nyumba ya baba. By the way, unaweza kuona jinsi ambavyo Ibilisi alivyo mjinga. Shetani amepanga mkakati ya kwamba watoto wote wa kiume wauawe, watakapozaliwa wauawe, watoto wote wa kiume. Alafu akasema hawa wanawake wa Kiebrania ni hodari sana kuliko sisi. Kabla hatujafika kwa ajili ya kuwazalisha wanakuwa wamezaa tayari. Kwa hiyo wanaweza wakapata watoto hata kabla sisi wakunga hatujafika. Mwebrania lazima awe hodari katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya hiyo marufuku Musa alizaliwa. Ujue Farao ndio mkuu wa serikali, Farao ndio mfalme mwenyewe, Farao ni mambo yote, akisema uishi utaishi. Lakini katikati ya hizo marufuku Musa amezaliwa. Na Musa amezaliwa, ameandaliwa kuja kuwakomboa hawa watu. Aliua watoto wengi sana Farao, lakini kusudi la Mungu lazima litimie. Kama alikusudia huyu atawakomboa hawa katika nchi ya utumwa, shetani hawezi kumchinja. Zile baraka ambazo zimekusudiwa na Bwana kwako, Ibilisi hawezi kuzifukia. Anaweza kuchelewesha, lakini hawezi kuzifukia, maana Mungu ametangaza jambo jema katika maisha yako wewe na uzao wa tumbo lako. Mtu mmoja angesema amina ya uhakika, nimeelewa. Musa aliishi kama mtu maalum, yani prince. Ameishi kama mtu maalum, kafalme falme kana kuandaliwa. Ukienda kule Uingereza kuna watu waliozaliwa kwenye familia ya kifalme, royal family. Kuna sheria za nchi haziwahusu. Kwa mfano, kuna mahali pameandikwa usipaki gari hapa, lakini aliyezaliwa awe binamu, awe mjukuu wa Elizabeth, awe mradi yuko kwenye familia ya kifalme, paki gari popote, maana kuna kitambulisho maalum. Akija askari, ukionyesha tu kitambulisho, hiyo sheria haikuhusu. Kuovertake ni kama hapa katika nchi ya Uingereza, ni kama hapa, na sisi tulikuwa koloni lake. Una overtake kulia, gari zinaendeshwa kushoto, ukitaka overtake ni kulia. Lakini Huyu mwenye familia ya kifalme akifanya makosa, akiona wanauweka usiku, anaweza kuovertake kushoto na asipelekwe kokote, maana amezaliwa kwenye royal family. Sasa Farao pia alikuwa amemuingiza huyu mtoto kwamba kwenye familia ya kifalme ambayo ni royal wakati ule, lakini Yesu hakuingizwa. Yesu alikuweko tangu milele. Sio kwamba Yesu aliingizwa, alikuwa yuko nje akaingizwa, lakini Yesu alikuweko tangu milele. Huyu Musa alikuwa mchungaji wa kondoo jangwani, lakini Yesu ni mchungaji wa kanisa. Alijitambulisha mwenyewe akasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Musa alichunga kondoo, Yesu anachunga kanisa lake. Huwezi kumlinganisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alijinyenyekeza, lakini Musa alinyenyekeza jangwani, Yesu alinyenyekea mpaka msalabani. Kwa hiyo ukiwalinganisha ni vitu viwili tofauti. Musa alipata mateso magumu na upweke na kuwa mbali na ndugu zake, maana ndugu zake walikaa utumwani kule kwenye mabanda huko, yeye amekaa ikulu. Lakini Yesu Kristo aliishi kama mtu wa kawaida. Aliishi kama mtu wa kawaida. Ndio maana akasema ya kwamba huyu si mwana wa Mariamu huyu, baba yake si Yusufu yule seremala huyu. Aliishi kama mtu wa kawaida. Aliishi kama mtu duni kwa miaka 40 jangwani huyu Musa. Lakini Yesu amekuwa kichwa cha kanisa, ametunukiwa kama nilivyosema jina kubwa kupita majina yote. Huyu Musa alikuwa kiongozi wa kanisa la Israeli, Yesu alikuwa kiongozi wa kanisa la Bwana. Musa alionyesha njia na nguvu za Mungu, aliandika neno la Mungu, alipokea neno la Mungu, sheria pale mlimani, lakini Yesu alikuweko tangu mwanzo wa dunia. Hakika Yesu anastahili. Yesu ni bora kuliko Musa. Ubora wa Yesu Kristo, hata askari wakati Yesu anakata roho pale msalabani, watu wengine walikimbia, maana giza limetokea, tetemeko limetokea, wafu wanafufuka, wanawatokea ndugu zao. Ameisalimu roho yake. Lakini kuna askari mmoja aliyekuwa jasiri jasiri sana, alikaa pale, alitaka aangalie mpaka mwisho. Wakati wote wameondoka, yeye alitaka aangalie mpaka mwisho. Mwisho wa siku nini kilitokea? Wakati ameisalimu roho, yule akachukua mkuki, akaenda akamchoma Yesu kwenye ubavu, maji na damu vikatoka. Alafu akarudi nyuma kulingana na yale matukio aliyoyaona. Yule mtu alipiga saluti akasema, nilikuwa nasikia habari zako, lakini leo nimeona. Hakika katika makamanda Yesu ni kamanda. Wewe unastahili saluti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitendo cha kukata roho, nchi inatetemeka. Kitendo cha kukata roho, kuna kuwa giza. Kitendo cha kukata roho, pazia la hekalu limepasuka. Hakika wewe si wa kawaida. Alitoa kofia, alimvulia Yesu kofia, akapiga saluti, akasema wewe si wa kawaida. Yesu sio wa kawaida wapendwa. Huwezi kulinganisha na askofu, huwezi kulinganisha na papa, huwezi kulinganisha na wachungaji, huwezi kulinganisha na mapadre, huwezi kuwalinganisha na viongozi wa dini. Yesu sio kiongozi wa dini, yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Haleluya. Amefanyika bora kuliko Musa. Leo kama watu wana manabii wao wanaowaenzi kwa majina tofauti tofauti, mwingine mtume wetu ni nani, mwingine nabii wetu ni nani, mwingine kiongozi wetu ni nani. Wachanganye wote waliotajwa pamoja, waweke kwenye mzani upande huu, mchukue Yesu mweke upande huu, utaona mzani unaenda chini, maana Yesu amewazidi wote. Na ndio maana ni mfalme wa wafalme na Bwana mabwana. Peperusha mkono wako, sema amina. Peperusha mkono, sema amina. Kufanana kwa Yesu na Musa kihuduma na mapito. Kufanana kwa Yesu Kristo kihuduma na mapito. Ona waliofanana. Nakupa na andiko, na kama unaandika unaweza kuandika mambo 7 ambayo Yesu na Musa yalifanana fanana, lakini ubora huwezi kulinganisha Musa na Yesu.
Kuna mambo yalifanana kati ya Yesu na Musa. Jambo la kwanza, walikuwa wote viongozi. Yesu ni kiongozi wa kanisa na Musa alikuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Jambo la pili, wote walikataliwa na watu wao. Ukisoma Kutoka sura ya 2 mstari wa 15. Lakini kwenye Biblia ya Kiingereza inasema aliwapa haki, aliwapa rights. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Musa anataka kuuawa na Farao mtu wake, na Yesu pia anataka kuuawa na watu wake wanataka kumuua ambaye amekuja kwao, hawakumpokea. Lakini waliompokea, Wayahudi wamekataa kumpokea, lakini Wandengereko waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Waisraeli walimkataa, lakini Wasukuma waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wapare waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wagogo waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Nao hata Wachaga waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Wote walijaribiwa jangwani. Ya tatu, tunajengwa na Yesu Kristo. Tunajengwa na Yesu Kristo. Na utaona la sita, wote walifanya miujiza. Kutoka sura ya 7, muujiza wa nyoka kugeuka kuwa fimbo, fimbo kugeuka kuwa nyoka. Na pia Yesu alifanya muujiza. Ukisoma Matendo 22 yote kasome, utaona Yesu alitenda miujiza. Ya saba, wote waliombea watu. Hesabu sura ya 21 mstari wa 7, Musa aliombea watu, lakini Yohana sura ya 17 yote inaitwa sura ya maombi ya Yesu. Alipoomba akasema wote wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Miiko ya waliookoka, nisikilize kwa makini sana. Mwezi wa 6 tarehe 26. 26 mwezi wa 6 mwaka 1974 ndipo nilipookoka. Na nilipokuja Dar es Salaam hapa mara ya kwanza katika jiji, nimeingia Dar mwaka 71, nilikuwa kabla sijaokoka. 71 niliingia Dar es Salaam hapa. Nikakaa mpaka 74 nikarudi mkoa. Nimerudi Mbeya, nafika tu mwezi, nilienda mwezi wa 5, mwezi wa 6 ndio. Sababu ya kutokujua na kutokupata mafundisho ilikuwa mtu akiokoka anaacha na kazi, anachoma na vyeti, anauza na kiwanja. Sasa mtu anasema Yesu atarudi wiki ijayo. Anaacha yote mazuri, anaacha, anasema sasa mimi nangoja tu kwenda mbinguni. Wengine waliacha form 2, wengine waliacha form 3, wengine waliacha masomo. Wakadhani kuokoka ni kujitenga na dunia, kukaa mbali na dunia. Sisi tunaishi ndani ya dunia hii, alafu kuna dunia nyingine. Yaani waliokoka wanaishi ndani ya dunia mbili. Dunia hii ya kawaida na kuna hiyo nyingine. Nguo atakazovaa unashangaa zinaburuza mpaka chini. Yaani hazina hata shape. Yaani akikaa akisimama unashangaa hii ni nguo ya aina gani? Ilikuwa hamna haja ya kusema pima fundi, pima. Pima vizuri. Hapa ibane. Yeye anasema yoyote ndio ni kolija. Anajitumbukiza tu ndani, badala ya yeye kuivaa nguo, nguo inakuwa imemvaa yeye. Wanaume anavaa koti, akisimama hivi limezidi kama inchi 6. Mlokole. Mpaka ilikuwa mtu akiokoka unamwambia umeokoka dada, pole. Pole sana, Mungu akusaidie. Umeokoka. Pole. Jamani, kuokoka sio uzezeta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuokoka sio ujinga. Kuokoka sio kuacha kusoma. Kuokoka sio kukata nywele. Kuokoka sio kujifungilia. Kwa taarifa yako, mpaka wanaovaa mpaka kininja naonekana macho tu, utaona mpaka ndani ya yale manguo yao pia wamebeba madawa ya kulevya, wana haramu ndani yake. Wokovu ni katika moyo. Mtu aseme amina ya uhakika. Na kama kuna kitu mimi nataka na napenda, hiyo nimewaambia na niliwaeleza miaka yote ya kwamba aliyeokoka ndio sura ya usmati wa mbinguni. Yaani wakipata, hey, na huyo ameokoka, anapendeza dada, hivi ameokoka, ni mlokole kweli? Jamani, hata mimi niokoka. Eti umeokoka ukicheka mbele ya watu, hehe, maharage ya jana yanaonekana uliokula jana usiku. Unadhalilisha fani, unadhalilisha taaluma, unadhalilisha. Ni sawa sawa. Utaona wachungaji wengine huko nilikuwa nawaambia Dodoma, amekula kola ya Askofu, maana kuna kola zile nyekundu za kiaskofu, amevaa kola ya kiaskofu, alafu anakula mua barabarani, anaenda anakula mua barabarani, anadhalilisha taaluma. Wewe umeokoka, uko vizuri kabisa, Yesu yuko ndani yako. Wanaume, alafu umevaa socks zimetoboka. Ukifika kwenye nyumba ya watu unawaza sasa, vua viatu, unaanza kufikiria hapa ni shughuli ipi? Maana vidole vyote kusema kweli viko nje. Inaonekana kuwa ni soksi hapa kuja huku juu, lakini vua viatu tukuone. Na mwingine kwa kweli sitavua, nikivua hapa jamani harufu yake mtatoroka. Unadhalilisha wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu sio kuvaa, ikitoboka soksi tupilia mbali. Ziko mpaka za 500. Kuokoka haina maana usijipulizie perfume. Wewe ni mtu wa namna gani? Kuokoka haina maana nimevaa kora kama nilivyo na kora zangu, alafu nikagombania daradara. Kuna nguo ukivaa inabidi uwe mstaarabu, hata kama akikupiga kikumbo sasa mbarikiwe na Bwana. Hata kama ukipigwa kikumbo wewe kijana una akili, na huku umevaa kora ya kichungaji na umeshika na Biblia kilo 3, unadhalilisha taaluma. Kuokoka ni kuchana nywele vizuri. Kuokoka ni kushave zikasa karabagara kama mchele wa kule Mahenge. Nenda saluni waambie ninyoe vizuri, nipende. Kuna kunyoa kunakopendeza. Kuokoka haina maana kuna mnyoo mwingine ukinyoa tu umetangaza. Leo si unaona hata wamama kuna staili ya kusuka nywele. Unasema nikusuka nywele gani? COVID-19. Yaani kuna nywele zinaitwa COVID-19. Sisemi ya kwamba ni mbaya, nasema kila staili ina majina. Mwingine staili yake akinyoa vile anatangaza biashara ya ukahaba. Hajaongea na mdomo, lakini ametangaza kwamba mimi jamani biashara yangu ni hii. Kuna staili ya nguo aliyeokoka akivaa hatakiwi aonyeshe mashaka. Lakini kuna nguo we mdada umevaa t-shirt ya nguvu kabisa tena nzuri na umenunua kwa hela yako na umeenda shule umemaliza la 7. Imeandikwa sex girl. Kwani hamjaona? Girl sex sex girl. Ameandika mdada yule anatembea. Anatembea. Nyingine imeonyesha mkono, wewe I love you so much wewe. Yaani kuna nguo unaweza kuvaa unadhalilisha hata ule wokovu wenyewe. Mtu aseme amina ya uhakika. Wokovu ni ustaarabu. Kuna mwingine anashika hata simu kwenye daladala imepigwa, yule aliyeokoka na ana ustaarabu. Na jana nilifurahi sana kwa binti yako Grace. Wakati nimepiga simu, hello, ni mimi mchungaji wa baba, Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuja kanisani kesho. Akasema sasa baba, ngoja nikifika nyumbani nitakupigia simu tuongee vizuri. Nikasema mstaarabu ameelewa. Kuna mtu mwingine, halo, halo, nimeenda kumsuta, nimeenda kumsuta. Au mimi sichezewi ndani ya daladala. Anadadavuka, anadadavuka, watu wanageuka na kweli. Lakini kama ni mazuri unaweza kuongea, halo, sawa, tukutane kwenye ibada ya Jumatano. Na kuna namna ya kuongea volume. Jamani, yule mtu anaongea kawaida tu, halo, habari za leo? Nzuri. Hivi ninavyosema hivi niko Mbagala. Na saa hiyo yuko wapi? Yuko Temeke. Watu, muongo. Yaani unaongea na simu, unaongea unapayuka, unaongea unaeleza. Funguo, funguo, inua kile kitofali kile, hapo ndio nimeweka funguo. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Unadhalilisha wokovu. Wokovu ni ustaarabu. Wokovu ni kuwa smart. Wokovu ni kuonyesha kwamba kama unavyoonekana uko vizuri nje na ndani uko vizuri hivyo hivyo. Lazima ianzie sura kutoka nje alafu inaonekana ndani. Mtu aseme amina ya uhakika. Sema amina sana. Pia usikae kizezeta, utakuta mwingine yuko vizuri, ana miaka yake 32, ana miaka yake 28, lakini kulingana alivyojiweka utafikiri simtaki. Utafikiri mzee ana miaka 60.
Lazima ujue ya kwamba sisi ni barua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni barua. Sisi ni barua. Vijana acha kuvaa, unavaa saa nyingine nguo umevaa, yani ile singilendi ndefu inaipita shati. Wewe mnauliza hata size. Singlet ndefu imepita shati. Shati imeishia huku juu, tena hujachomekea. Singlet imepitiliza, imepita magoti. Aya. Kuuliza si vibaya. Kwa mama muwe na jicho la kujifunza. Nimeenda kwa fulani kule. Maana wengine sasa mimi silagi cabbage. Utakula ila mapishi. Mimi maharage. Wewe mapishi. Uwe na jicho la kujifunza. Ukienda mahali unaangalia tu. Wanaungaje, wanafanyaje? Nilikuja kugundua kuna wengine hata wadada hata mama hawajui kupika hata chai. Inawekwa mezani chai mbichi. Chai tu, yeye tu maji yakichemka mbichi. Ugali mbichi. Kwa sababu nini? Kwa sababu anafikiri kuchemka, ile maji yakichemka hivi ndio chai imeiva. Huja kuta wapishi wa chai. Mwingine anasema mimi nakunywa kikombe kimoja tu, siwezi kuongeza. Hujakuta chai. Kuna watu wanaipika chai mpaka unasema kwamba niongeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapika ubwabwa mpaka unasema niongeze. Sasa mtu aliyeokoka lazima awe ni na jicho la kujifunza. Usichukue vile vile nilifundishwa na mama yangu hivi hivi, mama yako labda naye alikuwa hajui. Sasa uwe na jicho la kujifunza. Wanapikaje ndizi, wanapikaje uji, wanapikaje chai, ubwabwa unapikaje? Huu mchele unaweza kupikwa mara nyingi. Kuna ubwabwa wa kukaanga, kuna mwingine sijui wa nazi, kuna mwingine sijui wa maji, kuna ubwabwa namna gani. Unakula ubwabwa huo, lakini ndio maana ukienda kwenye mahoteli makubwa ni ubwabwa, nakwambia wali, lakini wali aina 7. Sasa ndio utakwenda kwenye wali gani unalotaka. Kuna biriani, kuna kapilau, na hata pilau nayo mwingine amejaza kuni mle ndani. Ni kuni kuni, kila ukila miti, kila ukila miti. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni ustaarabu. Na ustaarabu huu ni Yesu ndiye ametuletea, ya kwamba tutoke kwenye zama za ujinga tuingie kwenye wana wa ufalme wa Mungu. Ametuhamisha kutoka ulimwengu wa giza na kutuingiza katika ulimwengu wa mwana wa pendo lake. Leo kuna watu ana fursa hata ya kusoma na hataki kusoma. Usione watu wanakaa wananing'inia pa kwenye viti vikubwa leo, kwenye maofisi makubwa, ukadhani alizaliwa hivyo hivyo. Nenda usikilize, angalia profile yao. Mwingine alikuwa hana kitu kabisa, hajui hata chochote, lakini alifeli mara ya kwanza, akakata tamaa, akafeli mara ya pili, mara ya tatu akatoboa. Na alipopenya ameenda kabisa, leo amekuwa somebody katika ofisi fulani kubwa. Mtu aseme amina ya uhakika. Kataa kukata tamaa. Nimeshindwa shule. Leo kuna fursa nyingi. Unaweza kwenda QT, unaweza kwenda VETA, unaweza kujifunza ufundi. Usikae tu ndee. Kama ni wadada amekaa tu ndee, wewe nini? Nikiolewa, haki ya Mungu nitakuwa nimeyashinda maisha. Utasubiri sana. Maana hata waoaji pia nao wanaangalia mtu ambaye ni fursa, nikienda kwake tutasaidiana. Wewe umekaa unasema tu nikiolewa mimi. Na kushauri watafute watatu walioolewa wa aina yako. Watafute wewe, lakini tumia fursa. Mara kadhaa nasema unaonaje dada wewe? Una kwako na vitu vyako, na kama Mungu amekubariki hata umenunua kauwanja kidogo kidogo tu, umejenga kanyumba kako, uko vizuri. Alafu na kaviti, kagari kadogo. Unaenda kazi unarudi. Mkaka ajipange. Mkaka ajipange. Sio anakuja habari. Anataka kuwa nini mna Mario? Na kaka huyo anataka kuwa Mario. Mnaitaga Mario? Mario. Anataka alelewe. Ndio maana kaka hapa akiniambia nataka kuoa, nitakuja nyumbani kwako niangalie una nini. Mwingine ana stuli mbili na zote mguu mmoja hakuna, ulishavunjika.
Analalia kitanda ambacho akigeuka pake cheku cheku cheku, yani kitanda ambacho hakieleweki. Au unataka uchukue mtoto wa watu, unamsukumia na andiko, unasema kama unaona usichague chague wanaume, hata mimi nitakuja kubarikiwa. Na wakati hujaonyesha hata dalili ya kwamba kuna mahali unakoelekea, unataka kuzengea kitanda cha mtoto wa kike, mtoto wa watu. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni bora kuliko Yoshua. Yesu ni bora kuliko manabii. Yesu ni bora kuliko mitume. Yesu ni bora kuliko malaika. Yesu ni bora kuliko Musa. Yesu amefanyika bora, bora, bora kuliko wale wote wanaowatunuku. Mtu aseme amina ya uhakika. Ndio maana hatuchezewi. Waebrania hawachezewi. Watoto wa waliookoka hawachezewi. Kazi ya aliyeokoka haichezewi. Biashara ya aliyeokoka haichezewi. Familia ya aliyeokoka haichezewi. Maana tumevuka kutoka mautini kuingia uzimani. Sema amina ya uhakika. Sema amina nisikie. Ningali na mengi ya kuzungumza, lakini Bwana akusaidie. Kwanza uelewe kwamba kuokoka sio ujinga. Na tunakataa ya kwamba aliyeokoka eti hata shuleni ndio wa mwisho. Niliwaambia kuhusu nini hii? Kuhusu, alituchekesha sana na mama kuhusu Jesse, mtoto wa baba mdogo kule Extend. Wiki mbili tu zimepita hapa, tumeenda kule sasa. Jesse, hivi ilikuwaje shule sasa? Jamani, mimi namshangaa Mungu anatupa ushuhuda. Anasema mimi ilikuwa matokeo yakitoka yakibandikwa katika watoto 218, nikienda mimi sianzii juu, wa kwanza ni nani? Naanzia chini. Naanzia chini napanda huyu huyu hapa. Yaani wa saba kutoka chini. Sasa naanza kupanda tu huyu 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 hapa. Kule sina shughuli nako, kuna wenyewe. Mimi ni hapa chini tu. Walimu walijua, wazazi walijua, marafiki walijua, watu wote walijua kwamba baada ya mstari huu, maana kuna mstari huu hawa ndio walioshindwa, tena kuna hawa walioshindwa, kuna hawa wanaovuta mkia. Anasema ndio hao. Lakini maajabu ya Bwana, kwa kutokukata tamaa, akagraduate Makerere chuo kikuu. Na akagraduate tena kwenye chuo cha nini? Cha diplomat. Anasema nataka kufanya kazi kwenye ubalozi. Lakini kutokukata tamaa, bwana kujiachilia achilia. Marufuku kutembea, umenunua maandazi unaanza kutafuna moja moja njiani. Bwana sema amen. Unasali wapi? Agape. Unatupia andazi, tunatupia. Unatupia ama ndizi, unamenya, unamenya. Tunakutana na mchungaji, karibu. Wewe kula mwenyewe. Hapana, kuwa mstaarabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukatai kwamba njaa imeuma kula, basi simama pale kwenye ndizi kula basi kwanza hapo wanapouza hapo hapo, kula ndizi zako mbili, ndizi zako tatu, kula alafu naenda. We hindi umeshika hindi kweli hindi, unaanza nalo unasema tu nikilianza hapa mpaka mbuyuni nitakuwa nimemaliza. Unakutana mtu vunja, vunja, maliza mwenyewe. Lakini kwa taarifa yako watu wanakushangaa. Kuwa mstaarabu, kuna vitu unatakiwa uwe mstaarabu. Na unaenda kwenye masherehe, kuwa mwangalifu. Unachukua chakula kimejaa lumbesa. Ubwa bana pale uzo buffet, weka. Wali mweupe weka. Wanazi weka. Pilau weka. Biriani weka. Nyama ya kupika weka. Ya kuchemsha weka. Ukifika kwenye kuku unavyoenda ndio kuna vizuri sasa. Wanakuanzishia kwanza na vile vya chini, njegere, maharage, nini. Haya, kuku weka tena mbili. Hapa kuna samaki wa kukaanga, weka, weka. Unafika mahali plate imejaa, unaanza ametenda maajabu. Nami siwezi kuenda. Unajifanya unaimba kwa mbio. Kumbe umeweka mpaka na matunda, maparachichi, umeweka machungwa, umeweka, unatembea sasa. Ndio huyo anaenda. Na keki umeenda umechukua pale pale, umeshindwa tu kuweka juice juu yake, unarudi kukaa. Wanabonyezana wale wafanyakazi. Mlokole huyo ndivyo walivyo hivi. Unadhalilisha wokovu. Ile buffet maana yake unaenda unakula, usiposhiba unarudi. Mtu aseme amina ya uhakika. Asipo, yani kuwa Mstaarabu, ustaarabu kwenye ulaji. Ukienda kwenye meza ya watu, ni watu wameweka meza, kuwa mstaarabu. Ngam, ngam, ngam. Nikwambie, mkutano wa dadi watu walijaa. Ngam, ngam, ngam. Huku anaongea machakula yanaruka, mara simu imeita, tena huko pale na simu, WhatsApp, WhatsApp. Unaacha kula kwanza, unaanza kucheza na WhatsApp. Naweza kukotoa baru kwenye meza yangu pale. Lazima weka vipindi. Kuna kipindi cha chakula, kuna kipindi cha hiki, kuna kipindi cha kaustaarabu fulani kaweko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alifanyika bora na sisi lazima tuwe bora.